Aha. Aha. Kwema. Ndio. Naendeleaje?
Kamati ya mapokezi. Kwa majina yangu naitwa Rita Mbabe Hamisi, mjumbe wa kamati ya ujenzi.
Mbabe. Safi sana.
Naitwa Joash Bahezwa, kamati ya mapokezi.
Nani?
Joash Bahezwa.
Okay.
Joakim Linus, kamati ya mapokezi.
Mwalimu Kastori kwa Simenuka.
Asante. Basi hao ndio wajumbe tunaoshirikiana nao. Naomba moja kwa moja niende kusoma taarifa. Hii taarifa imeandaliwa leo tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2025. Taarifa ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari Mgombe, madarasa 8 na ofisi 2, maktaba, chumba cha tehama, vyoo vya wasichana matundu 5 na wavulana matundu 5, maabara 3 na jengo la utawala. Utangulizi. Shule ya sekondari Mgombe ni shule mpya ya serikali ambayo inajengwa katika kijiji cha Mgombe, kata ya Nyakitonto, katika halmashauri ya wilaya ya Kasulu kupitia fedha za SEQUIP. Mapokezi ya fedha za ujenzi wa shule mpya ya Mgombe ya mapokezi ya fedha za ujenzi wa shule mpya ya sekondari Mgombe. Shule ya sekondari Mgombe ilipokea fedha za mradi ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2024 kiasi cha shilingi milioni 603,890,563 kutoka serikali kuu, ikiwa ni fedha za mpango wa SEQUIP bajeti ya mwaka wa 2023/2024. Fedha hizi ziliingizwa katika akaunti ya shule ya sekondari Nyakitonto ambayo ndiyo shule mama. Aidha, fedha hizi zilipokelewa kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya Mgombe ambapo awamu hii majengo yanayojengwa ni kama yafuatayo. Moja ni vyumba vya madarasa 8 na ofisi 2 ambavyo vinatarajiwa kugharimu shilingi milioni 217,754,000 na shilingi 4. Na jengo la utawala linatarajiwa kugharimu shilingi milioni 80. Maabara 3 zinatarajiwa kugharimu shilingi milioni 156. Jengo la tehama linatarajiwa kugharimu shilingi milioni 53,86,658. Jengo la maktaba linatarajiwa kugharimu shilingi milioni 64,399,901, ambapo tumelazimika kugharimia maji ya mita ambayo yanatugharimu kulipia kwa unit. Fanikio namba 2, changamoto namba 2, upatikanaji wa local material kama vile mchanga wa mtoni unapatikana kijiji cha Mwali, pia matofali ambayo inatoka wakati wa mvua njia zikiharibika. Changamoto namba 3, kubadilika kwa bei kwa baadhi ya vifaa kama saruji ambapo imepelekea kuchelewesha mradi kwani mzabuni anasumbua kuleta kwa wakati. Hitimisho, tunatoa shukrani kwa serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha za mradi kwa shule hii mpya ya Mgombe na kuwapunguzia wananchi mzigo. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa dhamira yake ya dhati katika kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia katika shule za sekondari. Uongozi wa shule
Kwa hiyo vitu vyote vipo,
havipo vyote, tumenunua 200,
itakiwa viwe vingapi?
320.
Kwa nini sasa? Na hapa tunaona bado kuna hela,
Bado tunaendelea kutekeleza.
inatakiwa mwanze lini?
Tunaendelea.
Shule inatakiwa ipokee wanafunzi mwaka gani?
Tumeshapokea tayari.
Simeshapokea, wanakaa wapi
Kwa sababu wako 155, kwa hiyo vilivyopo vinawatosha na tumebaki.
sasa? Sasa hivyo vingine tunavipata lini?
Tunaangalia bajeti kwa sababu makadirio ya injinia hizo milioni 603 zilikuwa zinapungua milioni 96. Yaani jumla mradi ili ukamilike vizuri ulikuwa na milioni 700. Kwa hiyo tulichokubaliana ni kununua vile vya kuanzia ili kukamilishe mradi.
Milioni 700 inatakiwa na nini kingine ambacho hapa kimepungua?
Yaani kujenga majengo yote yaliyotajwa kwenye mradi kwa makadirio ya injinia kwa inatakiwa iwe na milioni 700. Tulipata milioni 603.
Hizi kama zile zilizopo Msambara, hizi 603, 603, sio moja tu.
Kwa hapa
Yaani iko kwa ukanda huu Kigoma ndio hiyo inakuwa 603 800,000 na 90,000.
Sasa engineer anakadiriaje 700?
Ah, engineer.
Ni kutokana na bei iliyoko sokoni.
Wewe ndio engineer wa nani?
Ndio.
Wa halmashauri.
Wa mradi huu.
Watu wa sasa.
Naam.
Anatokea ofisi gani?
Huyu anatoka
Ujenzi, halmashauri.
Ujenzi.
Hiyo variation inakuwa
Hiyo variation ni kutokana, yani baada ya kupewa hizo fedha tukakadiria kwa hili jengo la utawala, kwa hiyo milioni 80 ilikuwa haitoshi kutokana na kukamilisha mpaka kukamilika. Kwa hiyo tukafanya makadirio yake ikaja milioni 120 ndio jengo likaweza kukamilika, kutokana na manunuzi tunayofanya ya simenti, nondo, mchanga na vitu ambavyo tunapata sokoni.
Napata hela.
Na hiyo ndio tutarudishia mkurugenzi feedback baada ya kukamilika.
Kwa hiyo tafsiri yake milioni 603 haitoshi. Basi ngoja tuangalie, lakini wananchi wa Mgombe mpo hapa? Hii shule bwana ilitusumbua kidogo, labda wengine hamjui. Ilivyokuja itakwenda ikawekwe makao makuu pale. Nasikia mwenyekiti wenu wa kata na katibu wenu bwana Shemu wakavua nguo zote, wakasema hii ngoma haiwezekani. Kwa wakati mnashukuru huku wasishukuriwe, ila wale wananchi wa Mgombe wakati mnashukuru shule kuja, mwe pia mnawashukuru nao watu, maana tulikuwa hatulali. Na nadhani afisa elimu anajua leo nawauliza, kwani shida nini ikienda Mgombe? Sasa mkae wenyewe bwana, sasa sisi tunaona eneo la nini huku na mji bado utakuja. Lakini kweli hoja ilikuwa ya msingi, kwa sababu pale Nyakitonto kuna shule, huwezi kutoa tena kule ambako unatarajia mji, wakati sehemu yenye mji bado hapajafanya nini. Basi tujenge huku, siku mji ukienda kule na kule tufanye nini? Kwa hiyo bwana Shemu, hongera. Naona hadi mbunge ulimuini, mbunge naye ananiuliza mwenyekiti, nasikia sema tupeleke, waambie tupeleke huko huko. Kwa hiyo hongereni, twendeni kwenye nani hii, kwenye majengo au mmeshapita pita?
Tutapita.
Changamoto
Sijui, labda tutoe taarifa ya umeme.
Ni pamoja na hizo gharama, yaani kwamba tungeweka furu pamoja na hiyo
Kwa mpaka sasa mradi utakuwa umepungukiwa shilingi ngapi kwa ajili ya kukamilisha?
Hapa tunataka tukishamaliza hela zote ndio tufanye estimation, kwa sababu mara ya kwanza engineer alikadiria kwa milioni 96, lakini kwa namna tulivyoenda haiwezi kufika 96 kwa sababu tumebana matumizi baadhi ya maeneo. Kwa hiyo tunataka tukamilishe sasa bado jengo hili la utawala ambalo hili litakamilika na zile maabara. Kwa hiyo tutakapokuwa tumemaliza kabisa, hela imeisha na vifaa tunavyo vimeisha, tutafanya
Vyoo vyenyewe tumekamilisha.
Yaani tuseme mwalimu, hivi vyote mpaka namba 9 vimekwisha simama, vipo yaani hivi ya vivi 9
ambacho ambacho hakipo hapo ni ile tenki la maji hatujalijenga pamoja na insulation kichomea taka, lakini vingine vyote vipo.
Na mafundi wanatudai.
Hapana, mafundi hawatudai.
Kwa hiyo fedha milioni 14 ni ya kwetu.
Jengo hili bado hatujamaliza, hajamaliza. Lakini hawa
Milango mmepita pita kwenye milango,
madirisha na madarasa walishamaliza na tushawalipa.
Shemu, mnashirikishwa hapa kama chama kwa kiwango gani?
Vinaweza.
Tunashirikishwa kwa 100% Kwa sasa kamati ya siasa tulishafika, kamati ya siasa ya kata, yaani tuko vizuri hapa tu. Kilicho ambacho mkuu wa shule alituambia kujaribu kuomba nguvu kwa mbunge ni nguzo ya umeme. Wakati leo wanachora michoro yao, hii shule ilikuwa bado haijapelekwa. Kwa hiyo hapa umeme wanasema imekosa nguzo moja kutoka kwenye laini iliyoko hapa ili kwa ajili ya kuleta. Lakini mimi naomba nikushukuru mwenyekiti kwa niaba ya wananchi na kwa niaba ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Kwa kutupa heshima. Walioko naomba tumpigie makofi. Hali ilikuwa sio rafiki sana, kwa sababu vikao vya madiwani walikuwa walishapendekeza shule ende wapi? Nyamnyusi, lakini kwa busara zake
Usinishtaki kwa mwenyekiti wa halmashauri, maana tulipindua maamuzi yake.
Pindua kabisa.
hii sio mbaya sana, kwa sababu wewe ndo baba tumeshikilia chama wilaya ya Kasulu. Kwa kweli tunakupongeza sana na tunakutakia kila la heri.
Mimi niseme mjumbe
Labda nilikuwa tu na mwenyekiti kama tayari kwenye hiyo issue ya huo mlingoti mmoja mshawasiliana mbunge tayari?
Tuliwasiliana, akasema tawasiliana na meneja wa umeme huyu Kasulu. Unaona, sasa kuna muda nilimshirikisha, nilimwandikia hata meseji akasema ataongea naye, baadaye hajanipa, lakini bado uhitaji upo.
umeme.
Kwa sababu hiyo shida mwenyekiti iko, yani ziko taasisi nyingi ambazo zililupwa na NEA ikiwemo Mzye, Chichi Sekondari, sasa na hii tena imeongezeka tena pale shule penyewe
Umeme.
Sasa kesi ya hapa hapa shule mpya hapa,
mahitaji.
Gombe ndio.
shule ya sekondari,
Ndio.
wanatuambia miongoni mwa mahitaji yao yanayohusu ofisi yako,
Okay.
nguzo moja tu ya umeme ili umeme uweze kufika hapo. Wakati mradi huu haujadesainiwa,
Ndio.
wewe ulipita hapa, kwa hiyo haukujua mahitaji ya hili eneo.
Okay.
Sijui kama umesha kufika hapa sekondari.
Na naifahamu hapo ile shule ambayo tumeipelekea hivi juzi juzi ya Kitagata, tumeiwekea na transformer kabisa hapo.
Haujapata kesi yoyote ya shule ya Mgombe mpya ya Mgombe?
Hapana. Mgombe sijapata.
Naomba sasa uandike, mje hapa muangalie, ni nguzo moja tu kufika shuleni. Ni shule
Nguzo moja hiyo, lakini wanaweza wakalipa tu, wala hata haihitaji mradi. Wakisubiria mradi wanachelewa zaidi. Wafanye maombi tu, tunawalipisha service line tu ya kawaida.
Aha.
Yaani wakisubiria mradi mpaka sisi tutenge mradi mwaka wa fedha, utenge bajeti, yani sio leo.
Mwalimu.
Kwao wanaweza wakalipia tu ndani ya service line tu ya kawaida.
Okay.
Unaweza ukaniunganisha na mwalimu mkuu tu ni mshauri.
Ninaye hapa mkurugenzi, ninaye hapa huyo.
Mkuu nakusikia mkuu.
Ndio, chukua namba yangu hapo tuwasiliane.
Sawa.
Yaani hapo kama ni umbali wa mita 50 mpaka 70 hapo, hiyo ni service line tu ya kawaida.
Sawa. Ambayo itagharimu shilingi ngapi mkuu?
Tutakuelekeza namna ya kufanya maombi na nini, au kama una nafasi ya kupita ukafika, tutakuelekeza tu utaratibu wa kufanya, basi ukafanya, then ukafika hapo.
Ah, sawa.
Haya,
Haya, asante.
Haya meneja, ngoja nimpe namba.
haya, asante.